Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Rekodi kungwi kwema.
Kwema, habari yako?
Habari yangu bwana nzuri, za siku mbili tatu, tupo, mambo yanaendelea.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tupo. Mambo yanaendelea, habari ya sikukuu ya Idi.
Alhamdulillah, Idi bwana imeshapita hivyo hivyo, wenyewe wanasema Idi imeshapita, tunashukuru.
Ehe. Alhamdulillah.
Na vile vile tumepita na PASAKA, ilianza PASAKA ikaja Idi.
Alafu ikaja Idi. Lakini bado watu wako katika mfungo.
Sasa tujajua sikukuu ya kimila inakuwa sikukuu iwe siku gani? Maana mimi sijui sikukuu ya kimila. Sikukuu ya kimila ni sikukuu ni siku gani?
Sikukuu ya kimila ni ile sikukuu ambayo watu wanaenda Kolelo kufanya matambiko.
Ndo sikukuu ya kimila.
Ile ndio sikukuu ya kimila.
Na zinafanyika kwa muda gani?
Kwa mwaka inafanyika kwa Kolelo.
Mm.
Watu wanasemaga, babu yangu alikuwa ananiambia unakwenda mara mbili. Yaani kama mfano mwaka huu umeenda, mwaka unaofuata hamuendi.
Mm.
Mwaka unaofuata mnakwenda.
Mm. Kwa nini sasa shughuli za kimila, sikukuu za kimila hazifanyi kama zilivyokuwa hizi sikukuu za dini ambazo tulizokuwa nazo?
Ni kwanza ujue kwamba watu wamesahau mila na desturi.
Mm.
Watu wamesahau mila na desturi. Zamani sikukuu ya kimila ilikuwa ni sikukuu kubwa sana. Kwa maana watu walikuwa wanajua wanafanya matambiko, pia wanajua matatizo yao.
Mm. Mm.
Na ndani ya sikukuu ya mila kunakuwa na vitu vinaita mwiko au miko.
Mm. Tujitambulishe kidogo kungwi.
Asante. Umekuja vizuri leo. Tunajitambulisha, jina langu naitwa MC Dogodogo, mrembo wa Kusini.
Ndio.
Inaitwa Kungwi, ndio jina langu kamili la kipindi, Kungwi wa Afrika. Tanzania na United Kingdoms of Africa. Tuko sambamba na Urithi TV.
Ndio. Safi kabisa. Mimi bwana naitwa Magobo.
Ndio Magoba?
Hapo hapo ulipoishia pale kwenye miiko, ulipoishia kwenye swala la miiko, hivi miiko ilikuwa inatujenga vizuri kimaadili ama ilikuwa inatupotosha miiko?
Ndio. Mimi kiukweli kwa mahali nilipofikia au kwa vitu ambavyo nilikuwa naviona na kwa lika langu ambalo nipo nalo sasa, mimi nasema miko ilikuwa inatujenga.
Mm. Mm-hmm.
Miko ilikuwa inatujenga tena sana.
Mm.
Na miko ndio ilikuwa inafanya mpaka watu hawaugui maradhi ya milipuko, maradhi ya hapa na pale, maradhi ambayo hata ukiyachunguza hayana matibabu rasmi.
Mm.
Miko ndio ilikuwa inafanya mpaka watu tufikie pale.
Ndio maana wanasema kwamba bwana usikalie kinu wala usikipumulie kinu, mwisho wa siku yataanza kukuota majipu, sijui yataanza kufanya nini.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo wazee walikuwa wanatutengeneza vizuri kimaadili wanaposema vitu kama hivyo.
Hivyo hivyo. Sana sana sana.
Leo natamani tukumbuke miiko mingi sana ili watu waanze kuyakumbuka. Mm.
Miko ya kukalia majifa.
Mm.
Majifa ni kitu ambacho mtu anatenga mawe alafu anaweka kuni, anapika chakula.
Mm. Mm.
Sasa yale mawe ndio yanaitwa majifa.
Majifa. Kwa hiyo
Yale pia yana miko kukalia. Kwa mimi nilikuwa namsikia bibi yangu alikuwa akiniambia usikalie majifa.
mm.
Namwambia kwa nini bibi nisikalie? Haya kati mawe yamekaa afu yametengwa vizuri tu.
Mm.
Naweza kukaa na nikafanya shughuli zangu kama kuosha vyombo ama kusaga karanga, kusaga mboga za mbegu za majani ya boga, kusaga ufuta, nakaa natwanga ufuta na chekecha, inaongewa mboga za majani safi kabisa bila kutumia mafuta wala nini.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa vizuri Magobo?
Sawa sawa.
Lakini bibi yangu alikuwa nikamuuliza sasa, bibi, kwa nini unaniambia nisikalie majifa mwiko? Ananiambia mwiko, ukikalia majifa pindi utakuja kupata mume wako ukaolewa naye, mume wako atakufa. Sasa kwa sababu watoto wa zamani, wa dada vigori wa zamani, tulikuwa tukiambiwa kitu tunasadiki.
Eh, eh, eh.
Umenielewa vizuri? Tulikuwa tukiambiwa kitu fulani mwiko, kiukweli tunazingatia. Alafu unafikiria hivi, mimi mume wangu akifa nitabaki na nani?
Kwa mfano kungwi, hapo hapo, kwa mfano mimi nimesimama afu umekaa, mimi nakunyonya damu yako. Wazee wa zamani walikuwa wanasema kwamba mimi nilikuwa nakunyonya damu yako. Hivi ni kweli?
Inawezekana kwa sababu wao watu wa zamani wanajua vitu vingi.
Mm.
Na kwa nini sasa wewe mwenzako akae wewe usimame?
Eh.
Hata kama mko kwenye pozi, labda mnatafuta pozi au labda mnatengeneza kitu cha mahusiano au labda mnaigiza, lazima wewe ushuke mkae ndio utapata picha nzuri.
Umeona? Watu wa zamani wanajua mambo mengi sana, ila kwa vijana sasa hivi hawana kaidi hayo mambo, na ndio maana vitu vingi vinatokea, na ndio maana mambo mengi yanatokea. Tunapuuza miko.
Nakumbuka mimi bwana, kipindi fulani hivi kungwi, nilimlukaga ndugu yangu kama lilala hivi, mimi nikaja nikamluka, basi ukatokea utata mkubwa sana, tukagombana
Ndio. Swadakta lazima.
sana, akaniambia bwana, haiwezekani, bidi hivyo lazima urudi kuniruka tena ili uniambie nikupishe. Lakini sasa hivi mtu hata ukimluka sawa, kawaida.
Anaona sawa. Mbona nakwambia maradhi mengi Magobo. Maradhi mengi kwa sababu watu hatufati mila na desturi, watu tunasahau tulipotoka, watu hatufati mila zetu, watu hatuzingatii miko. Mwiko kumluka mtu akilala mwiko, sababu unamkatisha maisha yake. Yaani kwa mfano mtu ameumbwa, ana riziki zake, ana utajiri wake hapo mbeleni, unamnyemelea nyemelea, wewe unamvuka, unamkatisha vile vitu ambavyo atakuja kuvikuta baadaye vitakatishwa kwa sababu wewe unamluka. Alafu wewe unamluka, wewe ni mzima. Kama wewe una maradhi unamwambukiza.
Kumbe madhara yake ni makubwa.
Madhara ni makubwa. Kuna mtu alikuwa anaugua kifafa, male bibi yangu alikuniambia, unamwona huyu ndugu yenu anaumwa, ukilala chini asikuluke.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Yaani akikuluka zile shida zake anakupunguzia wewe. Umenielewa vizuri?
Hapo kama ni mama mjamzito si ni shida zaidi.
Kama mfano mama mjamzito amelala, anatakiwa yule baadaye sikajifunga, baadaye ajifungue. Sawa, wewe unamluka. Unatafuta nini? Na kwa nini umluke mama mjamzito? Wanaita mama kijacho.
Saa ingine labda kwamba ndoo ya maji imekaa sehemu nyingine ambapo yeye alipolala ni kupiga tu hatua mguu mmoja, na yeye kama kalala pale labda kachoka usingizini kalala. Sasa unapomluka pale akakurupuka, wakati unaenda kuchukua maji akwambia basi nirudie niruke.
Uruhusiwi kumluka mama mjamzito. Uruhusiwi kumluka mtu unayefanana naye jinsia. Uruhusiwi kumluka mtu ambaye amelala. Muombe. Muombe, mwamshe, naomba nipite, nataka kupita.
Naomba nipite,
Kwa lizaa yake ainuke, akunje miguu yake, pita.
alizike,
Sio umvuke.
kumluke.
Yaani yote hiyo ndio miiko ambayo ilikuwa inakatazwa na wazazi wetu, na mabibi zetu, na mababu zetu. Mwingine mganga. Umeelewa vizuri? Wewe mtoto mdogo mbichi, hujui chochote, ana mijini yake, ana nguvu. Umenielewa? Wazazi wakuu wa zamani walikuwa wanaona mengi sana. Umenielewa vizuri? Yeye ana uganga, ana nguvu za kiganga. Kwa sababu mganga yote ana nguvu. Siku hizi mnasema ana power.
Ana power.
Umenielewa vizuri? Ana nguvu. Kwa hiyo anapokuluka wewe, anakuambukiza zile nguvu alizonazo ambazo wewe hukuwa nazo, baadaye zinaweza zikakusumbua wewe.
Ndio. Nazo.
Umenielewa? Kwa sababu uganga watu huwa wanarithi. Umenielewa vizuri? Wanaporithi uganga, hasa zile nguvu zinaendana na ukoo, familia ambayo yeye katokea, sawa? Kwa hiyo zile familia, nguvu inaenda kwa familia, kwa familia, na ndio maana tulikuwa tukisema twende kwa kina Linti Kindanka, twende.
Ndaka
Umenielewa vizuri?
Tukaone familia zake
Twende tukaone familia. Lazima katika familia hizi ambazo yeye Liti ametoka, lazima mrithi atakuwepo.
na atakuwepo.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo zamani watu walikuwa hawaumwi.
Sawa sawa.
Vifo vilikuwa vinatokea, mtu akifa mpaka unashangaa kafa kafaje.
Mi bwana.
Lakini sasa hivi Magobo, huwezi kukaa siku mbili bila kusikia jirani amekufa au mtu unayemfahamu.
Na zamani na nakumbuka hapo hapo kwenye swala la vifo, zamani mtu akienda kuzikwa, ile barabara ambayo unaopita, mtu akishaona maiti lazima akajifiche ndani.
Ndio?
Lakini sasa hivi mtu akifa, na sio kushangaa tu, anaweza akatoa simu yake akaanza kurekodi, kwa sababu labda marehemu alikuwa na watu wengi.
Una anashangaa.
Kwa hiyo ule umati ambao unakwenda kwenda kumzika yule mtu, anasema aisee, huyu mtu akazikwa na watu wengi, hebu acha iweke tu kumbukumbu.
Anautaka yeye. Allah.
Anachukua simu yake anaanza kushuti. Lakini zamani watu walikuwa wanaenda kujificha ndani, watoto wanakimbiziwa ndani.
Ndivyo watoto wanafichwa wasione lile tukio la ajabu kwao. Mimi nakueleza hivi, kitu ambacho sisi kimefanya mpaka leo tunaathirika, tunateseka, tunasawijika, kudharau mila na desturi zetu, hatufati miiko. Amini ninachokwambia, swadakta.
Hatupate miko.
Sababu ya kukwambia haya nini? Tulipotoka na tunapoenda sasa hivi, vijana wengi wameharibika.
Mambo mengi wanaiga kwenye utandawazi, hawafati miiko.
Mm. Mm.
Zamani mtoto akitoka katika ngoma, labda amefanyiwa mila, sawa, ameingizwa suna, huwezi kumkuta akajifunga kanga ya mama yake hata siku hii.
Mm. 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 Sawa sawa. Hata siku moja.
Lakini tunawambia mwiko, anajua kujifunga kanga ya mama ni mwiko, si umenielewa vizuri?
Mwiko. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi mtoto amepelekwa hospitalini, amefanyiwa suna, umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Anajifunga kanga ya mama yake, anajifunga taulo, anajifutia maji mama yake, kwa sababu tunadharau miko.
I see. Miko.
Je, kama mama ana maradhi ya kuambukiza, hawezi kumwambukiza mtoto wake?
Na lazima atakuwa amemwambukiza.
Atamwambukiza eh? Na je, kile alichoambiwa basi mwiko kukaribiana na mama yako, mbona anakaribiana nazo nguo?
Kwa hiyo ni sawa sawa kama amekuwa kitandani.
Hapo ndo tunasema sasa ndio kuna mwiko, ambapo sasa hivi watu hawafati mwiko, ndio maana sasa hivi tunazalilika.
Bwana, mimi nakumbuka bwana, mzee wangu mmoja aliniambia bwana, nikinyoosha kidole changu makaburini, kidole changu kinakatika.
Ala! Unasema kweli?
Bwana, kwamba nikinyooshea kidole changu eneo la makaburi, basi kidole changu kinakatika. Basi toka nilipoambiwa hivyo mpaka leo hii bwana Kungwi, sijawahi kunyoosha kidole changu makaburini. Ina maana kwamba ameshanijengea heshima kwamba makaburi ni sehemu ambayo ni sehemu takatifu, ni sehemu ya nini.
Takatifu
Ina maana kama hata kama ya ibada, ni sehemu ambayo watu wameenda wanapaswa kuheshimu mazingira hayo.
ya ibada, watu wanapaswa kuheshimu
Ina maana aliponiambia vile, kwa namna moja ama nyingine, mimi hadi leo sijafanya vile vitu.
swadakta
Huenda vinaweza katokea kweli ama isitokee, lakini baada au upate madhara.
au upate madhara. Umeona sasa?
Kwa hiyo nikawa muoga kabisa, hata nikipita eneo la makaburi sipaswi hata kuonesha hata kidole changu, kwa sababu nikijaribu kufanya hivyo nakumbuka kwamba nilishaambiwa kwamba nikinyoosha kidole makaburini kidole changu kitakatika.
Niliambiwa swadakta.
Kwa hiyo basi nimekuwa na uoga mpaka sasa hivi.
Umeona eh? Heshima. Tayari najua wewe ni mtu wa zamani pia unajua kuzingatia kitu. Sasa mtafute kijana wa sasa hivi mwenye umri wa miaka 17, 16, 18.
Mwambie hivyo atatoa simu yake kabisa.
Ehe, mwambie hilo swala, mwambie bwana, ukinyosha kidole makaburini, kidole kinakatika.
Mm. Mm.
Akifika makaburini, yeye ndo atakuwa shuhuda wa kwanza kutoa ushuhuda kunyosha kidole makaburini, ili akuthibitishie wewe kwamba ni kweli au sio kweli. Lakini wewe kwa sababu ni kijana wa zamani, huwezi kufanya kwa sababu unazingatia mila na desturi, unajua neno mwiko lina maana gani.
Mm.
Mimi niliwahi kuambiwa kwamba usikalie kinu.
Mm.
Alafu unajua mimi nilikuwa mpekepeke sana kwa sababu nimelelewa na bibi.
Ndio, mfukunyuku, mfukunyuku.
Umenielewa vizuri? Nimelelewa na bibi, nimelelewa na babu, najua vitu vingi kupitia hawa watu ambao wamestaafu dunia kwa sasa, lakini waliweza kunifundisha mambo mengi sana ambayo na mimi sasa natamani niwape wenzangu.
Mm. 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 Mm.
Bibi yangu aliniambia usikalie kinu.
Mm. Mm. Twende.
Nikamwambia hivi, kwa nini?
Mm. Mm.
Waambie wanawake kama wewe, sawa, wasikalie kinu.
Mm.
Nikamuuliza bibi, mimi mdada sijui chochote, ndio kwanza manyonyo yanaanza kuniota.
Una maana gani? Mm.
Leo naniambia bibi yangu nisikalie kinu, una maana gani? Aliniambia hivi, ukikuwa nitakwambia.
Mm.
Basi nikawa sijisikii vizuri. Kwa nini leo bibi aniambie mpaka nikikua nitakwambia?
Huna amani.
Bibi, we niambie. Siku hiyo bibi yangu akaniambia, kwa sababu wewe ni mwanamke na imani, ni mwanamke mzuri, mrembo, utakuja kuolewa, utapata mume wako, utakuwa na kizazi chako cha kike na cha kiume, na Mungu atakujalia, atakupa watoto wote design mbili.
Mm. Mm. Mm.
Mimi leo nakwambia mjukuu wangu, unaona hichi kinu hiki, pindi unavyozidi kukitwangia kinashuka, ina maana kinafanyaje?
Mm. Mm.
Kitatoboka baadaye.
Mm.
Na wewe ukiwa unakalia kinu, kizazi chako kitatoboka kabla umri wako.
Aiya.
Hey! Bibi huyo. Kwa hiyo kukalia kinu mwiko. Sasa leo nawapasa na nyinyi ambao mnaniangalia kupitia chaneli yetu ya Urithi TV kwamba kukalia kinu mtoto wa kike ni mwiko. Kwa sababu ya mwiko huo, unapokalia kinu kinatwanga vitu vingi, kinu kinajishindilia kikitwangwa.
Mm.
Yani mtu akiweka kitu akitwanga, kinu kinajishindilia. Kama uliwahi kutumia kinu, uliona ukitwangia kitu kinajishindilia chini.
Mm.
Kujishindilia chini kule ni uadui, kwamba ukijishindilia vile mambo yako unayasukuma ambayo yalikuwa Yafunguke, unashindilia yaende chini.
Mm. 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 Mm.
Na pindi utapojaliwa kizazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kizazi chako kitatoboka mapema.
Mm. Mm.
Yaani utakoma uzazi kabla ya miaka yako.
Mm. Mm.
Alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo kukalia kinu ni mwiko, kukalia mafiga ama majifa mwiko, kwa sababu bibi yangu aliniambia ukalia majifa wewe, majifa yale yanasonga ugali, yanafanyiwa kila kitu, lakini mwisho wa siku majifa moja litapasuka.
Mm. Mm.
Likipasuka moja yatabaki mawili, yakipasuka mawili itabaki moja.
Mm.
Kwanza hataki wewe uolewe ndoa nyingi.
Mm.
Anasema ndoa mwanamke yenye heshima ni hii moja.
Ndoa moja.
Kwa hiyo unapokalia majifa, pindi utapokuja kuolewa, unapotumia lile jifa likipasuka, basi pale anakuja kuondoka mtu mmoja muhimu, kiungo katika mwili wako, ambaye ni mume wako, atakufa. Je, wewe utapenda mume wako afe?
Hapana.
Hili ni mwiko tena, tunasema mwiko. Jamani, tukizingatia miko, ndugu wa Tanzania wenzangu, tukizingatia miiko, tukaambiwa kitu fulani ni mwiko, tukasadiki, tukazingatia, tukasubiri. Kwa nini ni mwiko? Hebu ukaweka katika nafsi yako kwamba mwiko, utafanikiwa sana, kwamba utakuwa unajua kitu fulani mimi nikitumia kitakuwa kibaya kwangu. Hebu tafakari, hebu kumbuka tulipotoka, jali basi na kitu ambacho sinakwambia, zingatia unachoambiwa ni kibaya, hebu kione kibaya, alafu utaona mbele kinakutokea nini.
Mimi bwana kungwi hapo hapo kwa sasa hivi hiki ni kitu ambacho kipo kabisa, yani tunakifanya kila siku na tushajisahau. Zamani wazee wetu walikuwa wakitutuma chumvi kwa mida ya jioni, huwa hatusemi chumvi dukani, na dukani ukisema chumvi kwa mida ya jioni unaambiwa rudi, hatuuzi chumvi.
Ndio umeona sasa hapo?
Lakini sasa hivi imekuwa kawaida tu, mama ukipungukiwa na chumvi kwenye mapishi yako unasema mwanangu, nenda kanunua chumvi. Mtoto mdogo unamtuma chumvi, anaenda kununua mida ya jioni. Sasa hivi hivyo vitu havipo. Sisi zamani tunaambiwa bwana, nenda kanunue mkubwa wa jiko.
Yes kabisa. Yaani mkubwa wa jiko walikuwa na maana. Ukisema chumvi, chumvi unajua ina maana kubwa sana.
Mm.
Halafu chumvi inafanya vitu vingi sana.
Mm.
Halafu chumvi inatibia maradhi mengi sana.
Mm.
Japokuwa ukizidisha katika mwili unapata presha, lakini ukirudi katika mambo ya mila na desturi, chumvi kinaopoa mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Umeona sasa hapo? Ndio maana wazee wa zamani wasema ukienda dukani ukisema chumvi hupewi, kwa sababu chumvi kuna jambo lao ambalo wao wanajua kwamba ukitaja chumvi usiku ina madhara.
Eh, eh,
Lakini ndio maana tuliambiwa mwiko, lakini watoto wa siku hizi kumwambia mwiko hajui.
eh. Sawa sawa kungwi, mimi nashukuru sana. Wapenzi watazamaji, watuambie wao. Unajua kila mmoja alikuwa na miiko yake, kila tamaduni kama tulivyozungumza kwenye mada iliyopita na Prince Katega wa pili, ya kwamba kila makabila yana jadi yao na pia kila makabila yana miko yao.
Ndivyo yao yao
Hivyo watuambie bwana, mimi niko sehemu fulani, miko yetu sisi ni kadhaa kadhaa kadhaa. Mimi naamini kabisa miko inafundisha, miko inakujenga kijana ubaki kuwa na maadili mazuri sana.
hivyo hivyo sana sana sana
Ndio maana wazee wetu mara nyingi dakika mbili, sio kwamba walikuwa wanatutisha, bali walikuwa wanatufundisha
wanatufundisha swadakta.
kwamba bwana, usiku usitoke peke yako, labda usiku usitoke na kibatari, labda usiku usifanye nini, usifanye nini. Ndo vitu ambavyo vimetujenga mpaka tunakuwa hivi leo hii, tunawaelimisha watu.
Ni kweli kabisa, hapo hapo kwenye kibatari hapo hapo hapo. Mimi na babu yangu huko zamani alikuwa mimi kwa mimi sasa Kilembwe nitamwita yule baba mkubwa.
Baba mkubwa.
Ehe, ambaye alikuwa babu wa mama yangu mzazi.
Mm.
Huyu babu yeye alikuwa ana fimbo. Ile fimbo alikuwa anaitumilia kuwaitia simba.
Mm.
Katika mji wake alikuwa anakataza usiku kuomba moto, alikuwa anakataza usiku kutoka na kibatari au tochi.
Mm. Wengine mpaka kwenda kuomba moto nyumba jirani. Unajua hii imekuwa ni mazoea sana. Mtu anaenda bwana, moto wake kashindwa kutafuta kibiliti au kutafuta mafuta taa au kutafuta vimiti na kuwasha moto wake ili aendelee na mapishi yake. Labda mama fulani jirani kapika chakula chake, akamtuma tu mtoto wake, mbona nenda kachukulia moto usiku. Ina maana moto kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine usiku, mwiko.
Usiku mwiko
Yani vitu hivi tukipata kuzingatia na tukipata kuviendea moja kwa moja, naamini kabisa tutapata maadili yalikuwa mazuri, tutarudi na tutapata maadili ambayo yalikuwa mazuri, tutazirudisha.
tutarudi na nguvu ambazo zimepotea zitarudi, kwa sababu nguvu zimepotea.
Kwa sababu tunadharau miko, tunadharau mila na desturi zetu.
Miko.
Kwa hiyo mtoto sasa hivi kumwambia hivi kuomba moto usiku mwiko, hasadiki, anakataa, anakwenda kuomba moto. Sasa hiyo kizamani, hakuna jambo jipya wala la zamani, ila wazee wetu walikuwa wanatujenga kupitia mila na desturi zetu. Babu yangu aliniambia ukitoka na kibatari, simba atakufuata, atajua wewe ni mwenzi wake, upo mbele yake, atakuja.
Na umeona?
Na anapokuja anakuja na nguvu za ajabu.
Sasa ukiwa Sasa hapo ukiwaambia vijana wa sasa hivi watakwambia simba atoke polini aje mjini huko, aje apate nini?
Umeona eh? Na wakati kumbe wazee wa zamani walikuwa wanakaa na simba, mtu kakaa pa simba wako hapo jalalani wamemzunguka hapo, ana nguvu, anatumia nguvu, ana power. Umenielewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo vyote hivyo anasema asipokujenga yeye siku binadamu, aidha atastaafu dunia ama atasafiri, wewe hapa nyumbani utatoka na taa, atakuja kukubeba simba. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo haya yote tulikuwa tunayapata, tulikuwa tunazingatia miko, na ndio maana hata maradhi ya milipuko, maradhi ambayo leo hayana dawa, maradhi ambayo watoto wetu sasa hivi wanaumwa, wanakiuka miko. Ndio maana hata unaona sasa hivi watoto, vijana, wanawake, wanaume wanaenda kinyume cha maumbile.
Kungwi, naomba tuishie hapo hapo leo.
Naona tuishie hapa leo kwa sababu wanasahau miko.
Naomba tuishie hapo leo. Naomba tuishie hapo kungwi, naomba tuishie hapo.
Haya, inshallah tunaishia.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.